Muda wowote ule wakati breakthrough yako iko karibu, ndipo misukosuko huwa inainuka kwa wingi. Muda wowote ule wakati kuinuliwa kwako kumefika, ndio huwa misukosuko inainuka kwa wingi. Muda wowote wakati Bwana anataka kukuinua na kukuheshimisha, ndipo dharau hukua kwa wingi. Wakati wowote Bwana anataka kukuponya ugonjwa huo, ndipo huwa makali ya ugonjwa ule yanazidi. Wakati wote Bwana anapotaka kukupatia kibali cha kumiliki jambo fulani, ndipo huwa dharau kuelekea kile kitu huwa zinazidi. Wakati wowote ambapo Bwana anataka kukupatia neema fulani, ndipo huwa kuchekelewa kwa wewe kuikosa ile neema kunazidi. Ukiangalia habari za Hana, alikuwa hana mtoto. Sasa Penina akawa yuamcheka mara kwa mara, na wakati kicheko kilipozidi, ndipo wakati ambapo kumbe Bwana alikuwa amezidisha neema ya kufanya nini? Ya kuwasaidia, ya kumsaidia Hana. Biblia inasema kwamba Mungu akamtokea Musa na akamwambia kwamba nimeyaona mateso ya watu wangu na nimesikia kilio chao. Kwa hiyo ina maana walipozidisha kilio, moyo wa Mungu kwa kuwa umejawa na huruma ulichoka kuvumilia, ikabidi akapeleka suluhisho. Suluhisho lako limefika siku ya leo. Can you type amen? Suluhisho lako limefika siku ya leo. Can you type amen? Ikiwa unaamini kwamba Roho Mtakatifu anazungumza na maisha yako siku ya leo, can you type amen? Baki talekusa prati lavante bedekaliadaba. Suluhisho yako imefika siku ya leo. Kuna kitu ambacho huyu mama alikifanya na kilipendeza sana. Ali maintain what we call the focus. This woman maintained what we call the focus. Alishikilia imani yake, hakutaka kuyumbayumba. Alisimama imara, akazingatia kabisa taji lake la uponyaji. Hata wakati alifika akawa anasukwasukwa na watu asipokee uzima, hakutaka kuangalilia huyu anasema nini, huyu atafanya nini. Aliona tu vazi la Yesu. Leo kuna mtu unaenda kuinuliwa kiwango cha imani, na kupitia kuinuliwa huko unaenda kuligusa vazi la Yesu katika jina la Yesu. Usiruhusu chochote kikuzuie, usiruhusu maneno yoyote ya kuzuie, usiruhusu jambo lolote likuzuia usifikie mahali ambapo Bwana alitaka ufike. Leo ni watu wengi wamevunjika moyo kwenda makanisani kwa sababu atakwambia kwamba oh, nilifika kanisani praise and worship wakawa wananisengenya, mara oh, ikafika mahali nikapokonywa microphone. Hizo ni vitu tu, microphone haiendi mbinguni. Microphone itakuja ioze, itakuja ikuwe mchanga. Hata hayo madhabahu unayoyaona itakuja irudi mavumbi, maana hata wakati wa Yesu kulikuwa na madhabahu ya udongo, lakini hayo madhabahu sasa hayapo. Lakini wale ambao walimpokea Yesu kwa hayo madhabahu sasa wako mbinguni. Kwa usiruhusu mambo madogo ya kidunia ya kunyime taji lako. Usiruhusu vitu vidogo vikunyime taji lako. Ndio maana sipendi mchezo wakati injili ninaihubiri, kwa sababu nataka upokee kuingia mbinguni. Sipendi kabisa distraction wakati ninahubiri injili ya Yesu, maana huwa si mimi tena ninaizungumza, huwa ni Roho Mtakatifu. It is the Holy Spirit who is speaking.